Ninamshukuru tena Mungu kwa siku ya leo kuniweka mbele yenu,
I thank God to have me stand in front of you.
na ninashukuru baraza ya kanisa nzima
I thank the congregation of the church
kwa kuniwazia nisimame mbele yetu siku ya leo.
to have thought about me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa Jumapili tulikuwa pamoja hapa,
We thank God because last time that we were here together,
lakini sio kwa kutaka yako wala kupenda yangu ndio tumepatikana tena hapa.
it's not by your willing or my willing, that's why we have found ourselves here.
Ni kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alitenda mengi.
It thanks God because God has done a lot.
Amen.
Amen.
Unajua, unapokuwa huko nje unaona vingine vyote ambao wengine wanapitia,
When you're outside and you see so many things that people are going through,
hautakosa kumshukuru Mungu.
you won't be lacked of thanking God.
Kwa kuwa unaona vile Mungu anakutendea ishara
You see how God has always done his miracle upon you.
kwenye mwingine alianguka, lakini wewe unapita.
The place that one of us felt, but you passed through.
Kwenye mwingine aligongewa, wewe unatambuka.
A place one of us was an accident, but you go through.
Sio juu uko mjanja.
It's not like you are very smart.
Sio ule mwenye aligongewa ile Kiswahili ya kwetu banamuitaka mshamba, hapana.
So it's not like the one who was in an accident is a village person.
Ilikuwa siku yake.
It was just their days.
Na wewe na mimi Mungu anapenda, ndio maana ametuleta tena hapa.
That's why you and I, God brought us today.
Azidi kubarikiwa sana.
Let God be blessed.
Basi leo tuna neno ambayo itakuwa mfupi sana, tutachangia siku ya leo.
We have a very short word that we can share today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ambao itakushangaza hata wewe mwenyewe.
That would be surprise yourself.
Kwa sababu sisi wote ambao tumekutanana hapa,
As we met here,
lengo ni moja.
we have one mission.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunategemea kupokea kitu kwa Mungu, si ndio hivi?
We are waiting on receiving something from God. Is that right?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndio maana nilipendelea nikasema kichwa ya neno yetu leo itakuwa kupokea.
Our theme of today is going to be to receive.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Kwa sababu sisi wote wengi wetu tunapendelea kupokea.
Because the majority of us, we always want to receive.
Hakuna yule ambaye anakataa kupokea.
There's not anyone who don't want to receive.
Lakini unapojiuliza kupokea ina shurti fulani.
When you ask yourself, to receive, you have some protocol that you have to follow.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hautamwambia mtu apokee
You won't tell somebody to receive
pasipokuwa na hatua fulani.
without having any step.
Na ndio maana nilipokuwa nasoma
When I was reading the scriptures,
andiko yetu fupi ambayo nilisoma iko katika kitabu ya Yakobo,
the first scripture that I have is in the book of James.
Yakobo sura ya kwanza
James chapter 1,
mstari wa 5 hadi wa 8.
verse 5 to 8.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyu mtumishi wa Mungu Yakobo
This servant of the Lord, James,
usimuchanganishe na yule ambao mfalme alimkata kichwa.
do not mix with the one king cut off his head.
Huyu Yakobo ni yule ambao alikuwa anachunga kanisa ya Yerusalemu.
This James is the one who was serving in the church of Jerusalem.
Lakini yule ambao mfalme alikata kichwa
But the one the king cut off his head
alikuwa ni yule mmojawapo ambao Yesu alikuwa nao kwenye mlima ya Mizeituni.
is the one who was together with Jesus on the mountain of olive tree, Olive Mountains.
Bwana Yesu asifiwe. Na alikata kichwa na mfalme kwa lengo moja tu.
He was cut off his head by one plan with the king, by the king.
Ilikuwa kuhusu kupatia wenyewe wanabaki woga wasimtangaze Bwana wetu ambao ni Yesu Kristu anayekuwa mzima.
Was to make other servants afraid so they cannot serve our Savior Lord.
Kwa sababu kwa ile wakati
Because at that moment, at that time,
walikuwa na woga ya jina ya Yesu Kristu
they were so afraid with the name of Jesus Christ.
na hawakupenda itajike.
And they did not want that name to be pronounced.
Amen.
Amen.
Na ndio maana ilikuwa na lengo moja tu,
That's why he had only one mission,
kwa kunyamazisha wengine,
to have them be quiet.
acha wamtendee huyu hivi, itapatia wengine woga.
So he was an example to kind of make other servants be afraid.
Nitaomba msomaji
A reader,
Tafadhali Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8.
James chapter 1, verse 1, chapter 1, 5 to 11, 5 to 8.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8 nasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. 8. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Amen.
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 Kama vile nilitoka kusema,
As I speak,
kupokea
to receive
lazima kwa kutarajia kupokea.
and waiting to receive,
Maandiko inatuambia
the Bible says
mtu ambaye anangoja kupokea anapasha kujitambua ya kwamba ana upungufu fulani.
someone is waiting to receive, they have to recognize themselves that they have certain of weakness.
Amen.
Amen.
Ama ukosefu fulani.
They are lack of something.
Sio mimi, ni maandiko ndio nasema.
It's not me, it's the scripture that said.
Hatua ya pili nasema kuomba.
And the second step says to pray.
Lakini ya tatu nasema katika kuomba
But the third it says in praying,
lazima ufanye maombi ya kulenga.
you have to have a prayer of target.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ama Wafaransa wanasema na precision.
To have an insurance of something.
Na hatua nyingine nasema
And another step says,
lazima ujue fasi ya kuelekeza maombi yako.
it's must to know where you want to pray to.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama vile mara mingi unaonaka mtoto wakati anakuja kwa mzazi yake kuomba,
As most of the time you see a child come to ask something on a parent,
mtoto anajua kama nimeomba mzazi wangu na lazima nitapata.
the child has this assurance that I ask my parents, I know that I have to have this something that I'm asking.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mzazi unaweza kuwa leo hauna,
A parent, it might be you don't have today,
lakini utafanya juu chini yako utampatia mtoto yako.
but you'll be obligated to have something to give to your child.
Amen.
Amen.
Na ndio maana unaona kunyumba
That's why you see back home,
mtoto anajuaka kama katikati ya baba na mama
in the house, you see the child know between the mother and the father who I can go quickly and have and I receive what I'm looking for.
ni nani naweza kuendea haraka nitapewa. Amen.
Amen.
Ijapokuwa ukiangalia kindani ndani ama kwa siri,
Even though you go deeper in a secret,
sio ule mwenye alimpatia ndio mwenye ali provide hapa.
it's not the one who give the child something, is the one who provided.
Ndio maana kwa mara nyingi tunazoea kushauri
That's why most of the time we advise
watoto wanazoea kwenda kwa wamama, si ndio vile?
the kid always wants to go to the mothers.
Lakini mara mingi mwenye anashughulikia nyumba inakuwa baba.
But most of the time, the one is in charge of the house is the father.
Wamama wabaya hataonesha mtoto hata siku moja kama hii kitu inatoka kwa baba.
The bad mother won't even show to a child that this something come from my father.
Amen.
Amen.
Na yule mtoto anapokomaa
And that child, when they are growing,
anaamini mama kuzidi baba.
they will believe most the mother more than the father.
Na ndio maana unaonaka tatizo mingi,
That's why you see a lot of problems when a child is growing.
mtoto anapokomaa mama akiomba anapewa.
When the mother asks, the child will be giving.
Lakini we baba unapokuja
When your father, you are coming to a child, there's so many reasons, excuses.
sababu zinatangulia. Amen.
Amen.
Wengi wetu unakuwaka ujue sababu.
The majority of us, we don't know the cause.
Yeye mtoto alikomala anajua kama mama ananishughulikiaka sana.
The child, when they're growing up, they know that mother, she's the one taking care of us.
Ijapokuwa mama anaendaka kwa baba kula anambia ombi ndio hii. Amen.
The mother always go to the father. This is the request from the child.
Ndio maana shauri leo we baba ambao uko hapa,
The advisor to a father who was here today,
mara zingine
most of the time,
kuwa unaua kazi unafanya, chukua watoto yako uende ufanye ile ambao waliomba mama.
Broke your job, try to go do to give the child what they're asking the mother.
Usijitie baba wa busy.
Don't put yourself a father of busy.
Siku moja utakuja kujutia.
One day you're going to regret.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mstari mwingine nasema
Another verse says, to receive,
kwa kupokea ni sherti ule ambao anaomba anakuwa na uhakika ya uwezo ambao iko katika ule mtu ambao anamuomba.
it must the one who's requesting a request to have an insurance that for someone who's requesting to.
Anapotambua hauna uwezo,
When you knew that, when the person you are requesting to knew that you don't have the capacity, he won't come to you.
hata kuja kwako. Amen.
Amen.
Hata kuja kwako.
He won't come to you.
Na wakati anaenda kuomba,
When they are requesting something,
ana imani ya kujua nitapata jibu.
they are truly have a faith that I will receive something.
Na ndio maana unaonaka mara nyingi
That's why you see most of the time,
anapokosa jibu,
when they don't have the answer,
matokeo inakuwa kuvunjika.
the result is come to be felt or to broke down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na wengi wengi wanakuwaka wakati anapojibiwa vile ama anapokea,
The majority of the people, when they receive the request of something that we're asking,
anashindwa kushikilia jibu ambao alipata.
they could not hold on the answer that they receive.
Haya yote
Everything,
yanalenga neno moja tena,
it's only targeting one thing.
kama vile sisi wa Kristo,
As Christian,
jibu letu linafuatana na imani unayokuwa nayo.
our answer is according to the faith that you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unapoanza safari katika Ukristo,
When you start the Christianity journey,
mbegu kubwa ambayo tunayo
the big seed that we have, it's a faith.
ni imani. Biblia inaongelea imani, lakini Mkristo ni sharti utembee na imani kwa Mungu.
The Bible speaks about the faith. It must a Christian work according to the faith when you are requesting to God.
Amen.
Amen.
Imani ya Mungu.
The faith of God.
Unajua wengi tuko nao katika maisha ya Ukristo
The majority of the people that we have in a Christianity life,
wanatangatanga kwa nia moja tu.
they are going around because of one thing.
Imani yao inakuwa chache,
Their faith is very tiny.
na ndio maana wanawaza kama jibu lao halikujake.
That's why they have a mind of saying, we don't have an answer.
Ndio maana unaona kanisani tunajaa na Wakristo wengi,
That's why you see people in a church,
lakini imani yao iko katika watumishi wa mamitandao.
you see their faith is the underservant of internet.
Imani yao katika wale watabiri ya mamitandao.
You see their faith to the prophets.
Wanasahau ya kwamba
They forget that
Mungu anampatia kila mmoja ambao amwaminiaye imani ya kweli jibu la hitaji yake.
God, He give a faith to everyone who truly trusts Him, the true faith.
Amen.
Amen.
Haijalishe itakawia,
It doesn't matter if it's going to take long.
inakuomba uwe na imani.
It just needs for you to have a faith.
Inakuomba usimame.
It just needs you to stand.
Usitangetange.
Do not go around.
Unapokuwa yule ambao saa yote uko na waombaji ya kuma mitandao,
If you have so many prayers on the internet,
watabiri ya mitandao,
the prophetess or prophets of the internet,
ndugu yangu, unaweza kuwa ulitabiriwa vitu vikubwa sana kwa maisha yako,
it could be they prophesy so many big things in your life, but to receive is going to be harder.
lakini kuipokea itakuwa shida. Kuipokea itakuwa shida.
To receive is going to be tough.
Kwa kuwa kupokea ina siri moja tu.
To receive, you only have one secret.
Lazima tumikisha imani yako.
It must to have to use your faith.
Kweli sisi wote tunatarajia kupokea,
We all want to receive.
lakini kupokea
But to receive,
Mungu ambao tunamuomba,
the God that we pray to,
ambao tunasimama mbele yake katika ukamilifu,
the God that we stand firm to him in a faithfulness,
ana namna yake ya kutatua shida.
he has his own way to solve the problem.
Ana njia yake ya kutenda.
He has his own way to do stuff.
Lakini mara nyingi wakosaji ni sisi.
But most of the time, the one who always fails, it's us.
Unaweza kuwa ulitabiriwa hapa
It could be possible they prophesy to you, you be this way,
utakuwa hivi, lakini baada ya siku chache
but after a few days, you forget.
unasahau. Na Lengo kubwa, shetani anapokuja
And the big target of the devil when he's coming,
anatafuta yale ambayo uliyasikia
he just looking for what you heard so that he can remove that from your ears.
akutoe hayo kwa masikio. Unapoenda katika andiko hii ya Jacques, unafika ku mstari wake wa 6, unasema
When you go to the verse 6 in the book of James,
kitu moja ambayo inaacha tunashindoka kupokea,
one thing that caused that we don't receive,
adui mkubwa ya kutokupokea,
the big enemy of not receiving,
mashaka.
it's doubting, doubt.
Amen.
Amen.
Adui mkubwa tunaye ni mashaka.
The big problem that we have is doubt.
Mungu anapokuahidia mpendwa,
When God promises you something,
lazima atakutendea.
it must be accomplished.
Mungu sio mwanadamu ambao atakuwa kigeugeu.
God is not a human being that can change all the time.
Mungu hawezi akikubadilikia hata siku moja.
God will never change his promises.
Wengi wetu shetani anakuja, sio shetani, kwa kuwa ulisikia vibaya,
Satan came, but most of the time it's not a Satan because you heard bad.
imani yako inabadilika.
Your faith automatically changes.
Kwa kuwa Biblia inasema katika andiko ya Waroma hapa,
Because the Bible says in the book of Romans, the faith comes by hearing,
imani huja kwa kusikia. Lakini kwa kusikia nini?
by what hearing?
Neno la Mungu.
The word of the Lord.
Mungu anatuahidia, anatuambia
God has promises us that
wote ambao anayempokea
the one who receive him,
Yesu Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yake,
Jesus Christ as the Savior of our life, to approach him or to welcome him or to work according to him and to live according to him,
kumkaribisha, kutembea naye, kuishi naye, uzima wa milele ni wake.
the eternal life is for him or for her.
Amen.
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 Lakini kwa kuwa mashaka sio mbali na wewe, iko pembeni yako pale.
Because the doubt is not far away from you, it's close to you.
Mashaka iko pembeni yako pale.
It's just right close to you.
Mashaka naye anakusogelea.
The doubt is getting close to you.
Anakusogelea.
It's getting close to you.
Anakuambia,
It's telling you,
Bwana, eske unakukubali ile ambayo inasemewa hapa?
do you believe what it's been spoken here?
Unakubali kweli?
Do you really trust?
Wewe pale pale mara moja unasahau neno la Mungu ambayo ilikuambia kwamba
Automatically, you forgot the word of God that told you,
anayempokea Yesu Kristo na kukubali kutembea naye
the one who received Jesus Christ and to work according to him,
wakati wote Yesu yuko pamoja nawe.
most of the time, Jesus is with him all the time.
Hata ukipita kwenye bonde la mauti,
Even you go to the shadow of death, Jesus is along with you.
Yesu yuko na wewe. Amen.
Amen. Amen.
Lakini mashaka anakuja, anaanza kukuuliza na kukwambia,
But the doubt come and start telling you that,
eske kweli iko na wewe hapa?
do you really believe that is with you right now?
Aisha kuacha.
He already leave you.
Anatafuta tu
He's looking for a cause
ugeuze mgongo yako.
so you can give him the back.
Angalia hata kwenye bustani ya Edeni,
In the Garden of Eden,
Mungu aliongea na Adamu.
God spoke to Adam.
Adamu ndio alimsikia Mungu, sio vile?
Adam, he's the one who heard God.
Na wakati Mungu alimpatia Adamu mke,
When God gave Adam a wife,
ninajua Adamu aliongea na mke wake,
I'm truly sure that Adam spoke to his wife.
si ndio vile?
Is that right?
Lakini shetani alipowatembelea
But when Satan approached them,
alijua kama mke hakusikia vizuri,
he knew that the wife didn't hear well
kwa kuwa hakusikia kupitia Mungu mwenyewe,
because she did not hear well from God.
na akamtokea.
And he appeared.
Swali ya kwanza ilikuwa akamuuliza, unaamini?
The first question was, do you believe?
Unasikia badala alianza na swali,
Do you see the technique, the way he started with the question?
unaamini ya kwamba ukikula tunda ya mti utakufa?
Do you believe that if you eat this tree that you'll be died?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa nini anamwanzia unaamini?
Why does the Satan start by, do you believe?
Kwa sababu shetani mwenyewe anajua ukweli.
Because truly Satan knows the truth.
Akila ile matunda ile mti atafanya nini?
If she eat the fruit of that tree, she will do what?
Atakufa.
She will die.
Sasa anapenda achezeshe imani yake ili afikie kunini?
So she wants to play with her faith so she can reach to.
Ndio maana aliingiza swali ya kusema unaamini?
That's why he asked the question that says, do you believe?
Na wakati ile swali iliingia ndani ya masikio ya huyu dada,
When that question entered to the ear of this lady, it was kind of a little bit of a turbulence.
ilimchanganisha. Yote ambayo ilikuja nyuma, mtiririko wa maneno
Everything that came after, the afterword that came after, she received it.
aliipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana swali ya leo, mimi na wewe
That's why the question of today, you and I,
ndugu mpenzi,
beloved,
unaamini Yesu akija leo
do you believe that if Christ came today, are we going to be able to go along with him?
tutamlaki Yesu Kristo? Sikulomba nijibu.
I do not want you to answer me.
Ninaomba wewe mwenyewe uwe na jibu ndani ya roho yako
I want yourself to have an answer in your heart.
kama utapokea ama hapana. Bwana Yesu asifiwe.
If you be able to receive or not, praise
Amen, amen.
Kwa kuwa anayejijua vizuri ni wewe mwenyewe.
God. Because the one who knows themselves better is yourself.
Mwandishi anatuambia hapa,
The writer says here,
adui ya kupokea ni wewe na mimi.
the enemy of receiving is you and I.
Mungu wetu yuko pale kwa ajili ya kutujibu,
Our God is present to answer us, to give us.
kwa ajili ya kutupokeza. Lakini tunakaribisha maadui ya kupokea.
But we welcome the enemy of receiving.
Na kukaribisha maadui ya kupokea
To welcome the enemy of receiving,
ndio inazaa ndani yetu leo.
that's why it's causing in us.
Unajikuta tunakuwa na tabia ya kuchukiana.
That's why we have this behavior of hating each other, of hatred.
Ijapokuwa Mungu ni wetu si yote.
And God is for all of us.
Na Mungu anapatiaga kila mtu.
And God gives to everyone.
Neno la Mungu linaniambia mimi na wewe, tosheka na yale ambayo Mungu alikupatia.
The scripture tells you and I, satisfy with what God has given you.
Amen.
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 Amen, amen.
Lakini leo nakuta wivu inaingia
But today I'm telling you that the lack of liking each other is into to us
kwa kuwa yale ambayo ulipokea
because what you have received, you are not satisfied with it.
hauriziki nayo. Unasahau kama leo uko na hii Mungu anakupatia, kesho ataongeza.
You forget that today God has given you this, tomorrow is going to add on.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Ndio maana maandiko yanasema kila siku Mungu anaongeza kwa wale ambao wako nayo.
That's what the scripture says. Every day God is adding on what we have.
Na wewe mwenyewe hauna, utabakia vile.
And the one who don't have, you just going to rest, you're going to stay like that.
Tuwe tunajifunza
Let us learn
maswala ya kupokea ni rahisi sana.
the meaning of receiving. It's very simple.
Inaenda na imani yangu na imani yako.
It goes by your faith and my faith.
Wengi wa Kristo wa leo
The majority of a Christian of today, we have this type of behavior.
unakuwa na tabia, unakuta kuko wengine hata kanisani.
You find some of them in a church.
Ukamate mfano,
Let's take an example.
unaweza ona mtu iko na mahitaji,
You can see someone has a request.
mtumishi anapita hapa anaomba, anasema nani ambaye yuko na hitaji aombewe.
The man of God will pass and say, who has a prayer request so we can pray for them?
Mashaka inatangulia ndani yake.
The doubts enter to that person.
Anajiambia, anasema hapana, huyu atanipatia nini?
They'll tell what this servant of God will give me.
Lakini mgeni akija hapa,
But if the visitor appear here,
angalia modele madhabahu itajaa hapa.
see how the altar will be full.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ijapokuwa Mungu ni ule ule.
Amen, amen.
Even though God is still the same.
Neno la Mungu linakuambia Mungu anakuwaka nyuma ya neno ya watumishi wake kuitimiza.
The word of God is telling you, God is after his word to the servant of God to accomplish it.
Mtumishi aliita hapa anasema wanani wanahitaji waombewe.
The man of God will call up here who needed to get the prayer.
Sio yeye.
It's not him.
Sio yeye.
It's not him.
Inatafuta imani yako itumike,
It's looking for your faith to work, to put it in action,
ya kujua kama Mungu wako anataka kukujibu.
to believe that your God wants to answer you and is able to answer you.
Yuko tayari ya kukujibu. Bwana asifiwe.
Praise God.
Sio kusema ule mgeni ambaye alikuya
It's not saying that the visitor who came or who come,
njoo alikuya na Mungu.
they came with God.
Hapana, Mungu yuko hapa na kila siku yuko tayari kukujibu.
God is here. And it is every day is present to answer us.
Lakini wengi wetu wao pekee wanasukumaka majibu yao mbali.
But the majority of us, we kicked our answers away.
Na adui mwenyewe anakusumbua na ananisumbua mimi ni mashaka.
And the enemy who is causing all of this to you and I, it's only the doubt.
Mashaka peke yake. Ile mashaka inakuzali, na ile mashaka kinyume yake inazaa uadui.
The lack of faithfulness is causing the enemy.
Inazaa wivu.
It's causing a heaviness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yule ambao atasimama mbele ya Mungu kwa imani ya Mungu,
The one is going to truly stand to God in a true faith.
siku zote anapokeaka hitaji ama jibu la hitaji yake.
Every day they will receive the answer of their prayers.
Na ndio maana tunazoea kuona
That's why most of the time we see
wengi wanashuhudia,
people will testify.
lakini kuna wale ambao wanakuwaka wanaona kama ndoto.
There are those who see it like a dream.
Anafikiri kushuhudia ni ya watu wengine.
They think to testify is for other people.
Ndugu, nakutangazia kama kushuhudia na ni yako pia vile.
My beloved, I announce to you to testify is belong to you as well.
Lakini tumikisha imani yako.
But use your faith.
Ni kosa lako, unakosa ya kushuhudia.
It's your mistake. You do not have what to testify for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu wetu yuko pale kwa kujibu kila siku.
Our God is present to answer every day.
Usifikiri kama uliomba tangu ile siku haujajibia.
Do not think you pray last time you have not received an answer.
Na ndio maana unababaishwa na watumishi ya mbali.
That's why you've been doubting with the servant of far.
Jibu lako liko hapa.
Your answer is here.
Jibu lako liko katika maombi unaomba.
The answer is in your prayer that you are praying every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila siku tunajibilika.
Every day we getting the answers.
Lakini unakosa tu kuamini.
You just a lack of a faith.
Unakosa kuamini.
You don't have a faith.
Unakaribisha adui mkubwa wa kupokea
You are welcome the enemy, the big enemy of not receiving is doubting.
ambao ni mashaka. Na siku moja utajipata
One day you're going to find yourself,
unapoteza kitu kubwa ambao Mungu alikuandalia
you lost a big value that God has prepared for you because of doubting.
kwa ajili ya mashaka. Waimbaji walikuwa hapa wanatuambia
The singer were here and I said,
na inakuwa confirme. Angalia mchungaji alipopita hapa
it's confirmed. See, when the pastor passed over,
akasema nini?
what did he say?
Tuliahidiana tutafanya mchango wa ngoma, si ndio vile?
We were agreed on buying the instrument, the drum.
Lakini yule ambao ndani mwake mna mashaka
But those who have doubt in their hearts,
alisikia kwa masikio yake, kwa masikio ya kuwasha 2500 ni pesa mingi sana.
they're heard by their ears that is kind of itching. It's too much money, 2,500.
Lakini mchungaji alisema hapa, anasema nini?
But when pastor stood up, he says what?
Hatukuwake na wa investor. Investor ni si wenyewe.
We do not have investor outside this church.
Amen.
Our investor is ourselves.
Tuna pesa katika yale ambayo Mungu anatuandaliaka.
We have money for what God is preparing for us.
Imani yetu inatuambia kama ngoma itapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Our faith is telling us that we will be able to receive the drums.
Kwa kuwa jibu linatoka katika imani ya mtu.
Because the answer comes according to the faith of someone.
Imani ndio maana unaona nikupatia mfano ya mtoto.
That's why I give you an example of a child.
Mtoto anapoenda kwa mzazi,
A child, when they go to a parent,
haijalishi wewe mzazi unaweza jua sina kazi,
it doesn't matter. You could be possible that you don't have a job.
hautamwambia yule mtoto kama sina kazi,
You're not going to tell that child that I don't have a job.
kwa kuwa utamvunja imani yake.
Because you're going to break their faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mzazi mzuri anamwambia mtoto, anasema tuombe Mungu, hakuna shida.
A good parent will tell the child, let's pray to God. No worries.
Amen.
Amen.
Kwa sababu aliposimama anakuja kwa mzazi, yeye alijua
Because when the child stood and come to the parents, they knew that
moja kwa moja hitaji yangu itatatuliwa na mzazi wangu.
my request will be answered by my parents.
Na kweli katika imani yule mtoto atapata jibu.
And truly through faith, this child will have an answer.
Mingi inaanza kuleta matatizo
What caused the problem most of the time,
unapoenda kuomba na una ndani yako ulishajiumbia unasema sitapewa.
what caused most of the problem is when you already built this type of behavior saying that when I request, I won't receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kweli utaona matokeo yake itatokea, hautapata.
Truly, you see the result that you won't be able to receive.
Ndio maana ndugu mpendwa, maandiko yanakwambia leo, kwa kuwa
That's why, my beloved, the scripture is telling you today,
ombi lako unapojua jinsi ya kulenga ombi lako,
if you have a really good target of your prayer,
amini ya kuwa jibu liko.
believe that the answer is here.
Unapokuwa unajua uwezo ya yule ambao unaenda kumuomba,
If you know the capacity of the one you are requesting to,
tambua ya kwamba jibu tayari umeipata.
know that you have an answer ready.
Kwa kuwa hauwezi kwenda kuomba siku moja kama hauna upungufu.
You won't be to request the prayer if you don't have any weakness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Angalia mfano ya upungufu fulani ambao ilimtokea mtumishi wa Mungu Petro.
See, and a weakness that appeared to servant of the Lord Peter,
Petro ambao alikuwa anatembea na Mungu mzima,
Peter who was walking along with God, truly God,
walipokuwa katika ile bote,
when they were in a boat,
Yesu akatokea juu ya maji kwa anatembea.
Jesus appeared on the water and he was walking through the water.
Ya kwanza ilianza ndani ya mtumishi wa Mungu Peter mashaka.
What caused the first problem? The first problem in Peter was lack of faith.
Akamwambia Bwana, kama ni wewe uniruhusu nitembee.
And he told Jesus, if it's truly you, allow me to walk.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unasikia moda alianza, kama ni wewe niruhusu nifanye nini?
See the way he started. If it's you, allow me to follow you.
Nikufate. Bwana akamwambia njoo.
Jesus allowed him to come.
Matokeo ilitokea nini?
What was the result?
Alitembea kweli.
He started the first step.
Alimfikia Yesu?
Did he reach where Jesus was?
Alianza kuzama.
He started going down.
Kwa kuwa alikuwa mtu ya mashaka tayari,
Because he had already the doubt,
na akaanza kuomba aokolewe.
and he started asking for help.
Lakini ndani ya moyo wake angejua kama uzima ni huyu yuko mbele yangu hapa.
If instead of his heart, he knew that this is the life in front of me, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ile kuanza kuzama ilikuwa sasa ni kumtisha tu.
Even to start going down on the water was just a fearness.
Na ndio maana Mungu anapenda mimi na wewe ambao tuko hapa leo,
That's why God wants you and I who are here,
tambua kama ombi lako lote ambao unaombaka katika kulenga,
know that your targeting prayer that you always targeting, the answer is here.
jibu liko mpendwa. Jibu liko.
The answer is available.
Hata ikawie aje utaipokea.
Even though it's going to last longer, but you will receive it.
Hata ifanye miaka na miaka,
Even though it can last years and years,
ndani ya moyo wako jua kama jibu lako liko.
inside of your heart, believe that you have an answer already.
Inakuomba tu usibabaishwe.
I have to ask you to not be doubting around.
Simama kwenye msimamo wako.
Stand firm.
Mkristo ni yule ambaye ana msimamo wa Mungu ndani ya maisha yake.
A Christian is the one who is standing firm in their life.
Mwanadamu anaweza kukuambia maneno ile ni yake.
Human being can tell you word, those are the word.
Mkristo anangojaka yale ambayo Mungu anasema.
A Christian always waiting on what God says.
Banaweza kukuambia hiki na hiki na hiki, lakini Mungu hajasema, ni bongo.
They can tell you this and that and that. But if God has not spoken, he's liar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana unaonaka ushuhuda hapo, nasikia mganga alisema hiki,
That's why you see people says here, the doctor says this.
lakini kesho mganga anapoona matokeo
But tomorrow when the doctor see the result, they amazed.
anastaajabu. Amen.
Praise God.
Kwa sababu sayansi iliumbwa na mwanadamu,
Because the science was created by human being.
lakini mtu ni Mungu ndio alimuumba.
But a man is God who created them.
Imani ni Mungu ndio alikuumbia hayo.
And the faith is God who created.
Unaposimama na imani ndani ya Mungu,
When you stand firm in the faith with God,
hakuna siku ambao utadondoka.
there's no any day that you're going to fall down.
Lazima Mungu atakuokoa kama vile aliokoa Peter anaanza kuzama kwa maji.
God is going to save you the way he saved Peter.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna mifano mingi Biblia.
There are so many examples in the scriptures.
Unajua hata wakati Yesu alikuwa anahitaji matunda kwenye mti, akalaani ile mti.
You see when Jesus was needed of a fruit on a tree and he cast the tree off.
Siku alipita mara nyingine pale,
When he came for the second time, the same Peter again,
huyo huyo Peter tena alimwambia Bwana,
he told Jesus,
angalia ile mti ulilaani.
see the tree that you cursed,
Kumbe ilikuwa itanyauka.
he was drying off,
Kwa kuwa hata alikuwa na Mungu mzima,
even though he was with the living God, but he had so many doubts.
lakini mashaka ilikuwa inamjaa tu. Mungu alipoambia ile mti ikauke kwa kuwa haikumpa matunda, Yeye ambaye alikuwa naye hakuamini.
When When God spoke to that tree to say to not bear the fruit anymore, him with Jesus did not believe.
Walipopita tena siku ya mwisho,
When they came again for the last time, he was surprised and he was amazed.
akaiona, akashangaa. Amen.
Praise Amen.
Ndugu mpenzi, mashaka hakuwake mbali na mtu.
Beloved, the doubt is not far away from us.
Mashaka yuko labda anakungoa mbele kumlango hapo.
It could be possible the doubt is waiting in the front of the door.
Anapenda yote ulisikia hapa abakie nao pale kumlango.
It wants what you heard it today to leave at the door.
Kisha kesho unanipata pale mbele, Mungu alinibariki
And then tomorrow you find me, God has blessed me because I stand.
kwa kuwa nilisimama. Mashaka ule ule anakuumbia wivu tena.
The same doubt start creating in a heart of hatred.
Kwa kuwa mimi na we kiwango ilikuwa moja,
Because you are now the level is on the one.
lakini wewe ulizembea.
The level is on the same, but you have a weakness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usikubali mashaka akutambuke.
Do not accept the doubt to go before you.
Kanyanga mashaka.
You have to step on the doubt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutaenda kusoma andiko katika kitabu ya Yohana sura 4 mstari wa 46 mpaka 50.
The book of John, chapter 4, verse 46 to 50.
Yohana sura 4 mstari wa 46.
The book of John, chapter 4, 46.
Nasoma Yohana sura ya 4 46 mpaka 50. Nasema, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akimsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kama vile nitoka kusema, kila siku mashaka ndani ya maisha ya mwanadamu
As I said earlier, every day the doubt in the daily life of human being,
anakuumbiaga kutokutii,
it creates to not obey.
anakuletea kutokusikia, masikio ya kuwasha.
It creates to not be able to listen and itching ears.
Angalia katika andiko hii,
See in his scriptures,
Yesu alikuwa huku Kapernaumu kwenye sherehe.
Jesus was this to this ceremony.
Huyu ofisa, maandiko haituambie ya kwamba alikuwa Mkristo.
This officer,
Amen.
the scripture doesn't tell well if this person was a Christian.
Lakini huyu bwana imani yake ilimwambia kwamba
But this man, his faith allowed him, said,
nikamshirikisha Yesu katika uponyaji ya mtoto wangu,
if I allow Jesus to the healing of my daughter, my son, my child will be healed.
mtoto wangu atapokea uponyaji. Amen.
Amen.
Lakini wakati aliamua ile alikuwa angali na kitu moja ndani ya akili yake.
When he allowed that certain thing, but he had one thing in his heart.
Yeye aliwaza Yesu akitoka mzima mzima kufika huko,
He had this belief if Jesus walked along with him,
atamwombea mtoto wake na mtoto atapona.
Jesus will pray to his child and the child will be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu ndani yake yeye alikuwa bado angali na mashaka, ilikuwa inamuumbia kutokutii.
Because instead of him, he had this type of doubt that created to not obey.
Lakini Yesu aliposema,
When Jesus spoke,
mpaka lini nyinyi mtaamini msipoona miujiza?
until when you will be doubt if you don't see the miracles.
Akajikuta ya kwamba kuna kitu moja ambayo inaumbiwa ndani ya moyo wake.
He found himself there's something that was created in his mind.
Bwana akamwambia, jibu la mwisho akamwambia, nenda nyumbani, mtoto yako yuko hai.
And God told him, the last answers was, go to your house, you find your child healed already.
Huyu bwana hakuzidi kukangamala, hapana.
This man did not hold in, no.
Alitumikisha imani,
He used his faith
kwa kuwa alijua kama huyu ambao nimemuomba
because he knew the one that I prayed to
ni mtenda ishara, si ndio vile?
is the God of a miracle.
Tulishaona mengi, amesema neno,
We have seen a lot. He says the word,
acha niende nyumbani.
let me go to my house.
Maandiko yanashuhudia kama alipokuwa karibu na kufika nyumbani tu,
The scripture testified that when he was close to get to his house, he reached out to his servants.
alikutana na wafanyakazi ambao walikuwa wanapiga shangwe, wanaambia Bwana, mtoto yuko hai.
They were celebrating, saying that Lord, our Lord, the child has been healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Sasa ujiulize swali ni moja.
Ask yourself, the question is this.
Huyu ofisa hakukuwa Mkristo kama mimi na wewe,
This officer wasn't a Christian like you and I,
lakini mtoto yake alipokea uponyaji, si ndio vile?
but his child received the miracle.
Sasa wewe ambao kila siku unashindwa kupokea uponyaji,
You, every day you don't receive the miracle.
unashindwa kupokea jibu lako,
You don't receive your answer.
nini ambao inahitajika kufanya ndani ya maisha yako?
What need to be done in your life?
Kwa kuwa Yesu alisema yule wote ambao ananipokea,
Because Jesus said, whoever believe in me,
anaishi na mimi, anatembea na mimi,
they live with me, they walk with me,
uzima ni ndani yake,
their life is with them.
majibu ni ndani yako.
The answer is in them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Ndio maana andiko ya Yakobo nakwambia ndugu,
That's why the scripture in the book of James says,
yule ambao anakosa imani
the one who do not have a faith,
analinganishwa na upepo ambao inapiga kushoto na kuume.
they've been compared like a wind that is going left and right.
Sasa siku ya leo kwa kufungia,
To conclude my preaching today,
maandiko yanatuambia ndugu mpenzi,
the scripture says, my beloved,
unapopenda kupokea kitu kwa Mungu,
when you want to receive something from God, one condition:
shurti ni moja, ngangania katika imani ya Mungu.
hold on your faith on the faith of God.
Acha kutegemea sheke ambao uko nayo,
Do not believe in your check that you receiving.
acha kutegemea konto uko nayo,
Do not believe in the account that you have.
kwa kuwa inaweza kutoweka yote,
The account can disappear just like this.
lakini unapobaki na Yesu Kristo,
But when you stay with God, with Jesus Christ, to live, you will live.
kuishi utaishi, vyote unahitaji vitakuja.
Everything that you need, you will be able to receive back.
Ndugu, ondosha mashaka katika maisha yako.
Beloved, remove the doubting in your life.
Tambua ya kwamba adui mkubwa tunaye ni mashaka maishani mwetu.
Realize that the big enemy that we have in our life is the doubt.
Siku zote Mungu anatujibu,
Every day God answers us.
lakini mashaka yako ndio inaachaka jibu lako linabakia hewani.
But your doubt, that's one is going to make your answer to be late.
Ndio maana toka siku ya leo jiambie kama
From today, tell yourself,
jaribu kukontrole mwenendo wako.
try to control your walking.
Angalia ninaishi na Bwana wa majeshi na namna gani.
See how you are living with the Savior of the Savior.
Baada ya kufanya ile control,
How? After doing that control,
usishakie ya kwamba jibu lako linachelewa. Hapana.
do not have any doubt that your answer is late.
Jibu liliko mlangoni.
The answer is at the door.
Mungu anakuja kukujibu.
God is coming to answer you.
Mungu anakuja kunijibu.
God is coming to answer me.
Usikubali mashaka ikupotezee tena.
Do not accept the belief to waste your time.
Toka siku ya leo jiambia kwamba ushindi ni wetu.
From today, tell yourself that victory belongs to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Usikubali kujiumbia ndani ya moyo wako ile mashaka ndio anakuletea, unaanza kuwaza kama fulani ndio ambaye kumshindi.
Do not create the doubt and start saying the one is next to me is the one making me late to receive my answer.
Mimi na wewe ambao tunamtegemea Mungu, vyote ni vyetu.
You and I who believe in God, everything belongs to us.
Kila wakati utajibu.
Every time you be answered.
Acha kuleta maombi yako banabii ya kukudanganya kila siku.
Do not take your prayer to liars, prophets, or prophetess.
Waombaji ya kudanganya kwa nangoya sadaka yako.
The prophetess or prophet, they're waiting for your money.
Unapochunguza vizuri, yule ambaye anajidai kama anakufanyiaka anangoja tu kitu moja.
If you are verifying well, the one who's always bragged themselves that they pray for you, Tomorrow they will tell you send 10 number.
Kesho atakwambia tuma di chiffre. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu wako tayari alishakujibu.
Your God has already answered you.
Bwana akubariki wewe ambao unasikia.
God bless you. You.